Hey, hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Ushamba ni ngoma ambayo imezua gumzo sana kwenye mitandao na pia watu wengi sana wamejaribu kufuatilia kwenye ile ngoma ya Ushamba ya Harmonize kuweza kucheki ni unyama gani ambao Pacha Mondi ameuonesha mle ndani. Mwanangu mzee, hivi unaizungumziaje hii issue ya Pacha Mondi baada ya kuonekana kwanza kwenye ile video ya Ushamba ya Harmonize?
Bwana, mimi napenda kuizungumzia kwamba wengi tunaamini kama ulivyoona Pacha Mondi amejaribu kufanya interview kupitia media tofauti na alikuwa akielezea hisia zake, namna anavyoweza anamkubali Diamond Platnumz na natamani siku moja akutane naye, lakini kutokana na harakati hivi na Mondi hakuweza kujibu chochote ama ndugu yake yote hakuweza kufanya lolote kuhusu kufananishwa naye. Lakini pia vile vile Pacha Mondi kama anavyosema Harmonize akatumia fursa hiyo kuweza kushirikisha kwenye video yake na hatimaye watu wamekuwa na mawazo positivity, negativity kwa ajili ya Pacha Mondi kuweza kushiriki kwenye hiyo video. Lakini pia vile vile kama tunavyofahamu Pacha Mondi bwana amekuwa akiiga vitu fulani hivi kama Diamond Platnumz, maana naye anatafuta mabouncer, unaona eh?
Yeah.
Ehe, maana naye anakuwa anajiweka namna fulani, mara mdomo vitu fulani, unajua watu walikuwa wanatoa comment fulani hivi,
Zile chembe chembe za Diamond Platnumz na ambazo anazo Mondi.
Ehe, yani vitu fulani ambavyo anafanana naye, lakini bila kujua kitu ambacho kitakuja kumtokea baadaye. Lakini kama unavyoona watu wametoa comment kuhusiana na hicho kitu kama hicho, lakini tunaamini Mungu jua yeye ndo anapanga namna itavyokuwa. Lakini kiukweli jambo hili ambalo limetokea sasa hivi bado linaendelea kuwashangaza watu.
Kitendo cha Pacha Mondi kuonekana kwenye video ya Ushamba ya Harmonize, bila shaka watu wanaendelea kushangaa sana kwenye mitandao na watu japo walisema kwamba Pacha Mondi hata kama anajifananisha na Diamond Platnumz, jamaa kama anazidi sana hivi, yani kama ni kumuiga Diamond Platnumz kama anavuka mipaka hivi ukiangalia pale labda anapokuwa anabinua mdomo ule na the way anavyokuwa anaongea na zile swaga zile za Mondi kama kujilambalamba midomo hivi, na watu walimkashifu wengine mitandaoni kwamba jamaa mbona kama anamharibia hivi Mondi, na baada ya kuona hakuna feedback yoyote kwamba Mondi anaweza kutoa tamko lolote, lakini Harmonize naye akaona bwana, mambo yasiwe mengi bwana, labda ni ujaribu kuingia kwenye lebo ya Konde Gang kuweza kufanya kazi na baadaye tukamwona Pacha Mondi kwenye video ya Ushamba ya Harmonize Konde Boy. Ni kitu ambacho kilizua gumzo kubwa sana mitandao kwamba inakuwaje Harmonize Konde Boy hayupo karibu na Diamond Platnumz, lakini tunaona tena anakuwa na ushirikiano na Pacha Mondi. Hii vipi? Kwa sababu mambo kidogo yamekuwa ni mengi sana kwenye mitandao, mapovu huku na kule, mashabiki wa Diamond Platnumz lakini pia mashabiki wa Harmonize Konde Boy wamekuwa na maswali mengi sana kwamba jamaa, kwamba Harmonize bado anatembelea begi la Diamond Platnumz mikoba.
Okay, labda pia kitu kingine labda cha kuongezea hapo kuhusiana na Pacha Mondi kuweza kushiriki kwenye video. Unajua Harmonize kutoa tamko lolote toka video imetoka.
Yeah.
Alikuwa akiposti baadhi ya clip anaonyesha tu video ya Ushamba nini caption, lakini hakuweza kutoa comment yoyote kuhusiana na Pacha Mondi.
Yeah. Tangia Pacha Mondi aanze kufananishwa na Diamond Platnumz, Harmonize hakuwajawahi hata siku moja kutoa labda ama kuelezea Pacha Mondi kwenye mitandao, hasa kwenye kurasa kwa Instagram. Tuliona tu Harmonize kaibuka tu na kumpachika Pacha Mondi kwenye video yake ya Ushamba.
Yeye hakufanya hivyo kwa sababu ili kutengeneza attention. Kama unavyojua Diamond Platnumz alikuwa ni mtu ambaye mwenye mvuto, na bila kumzungumzia Diamond Platnumz yani katika industry ya sasa hivi ya muziki bado hujagusa jamii. Kwa hiyo kupitia yeye akaona bora ngoja niangalie kwanza nimweke huyu mtu nione upepo unaendaje. Vitu kama hivyo. So nafikiri kama ulivyoona namna hali inavyoendelea sasa hivi. Yeah.
Bana, katika pita pita zangu kwenye mitandao nimekuta bwana Harmonize Konde Boy baada ya kuachia ile video yake ya Ushamba, akaona bwana clip mbalimbali za Pacha Mondi zikisambaa kwenye mitandao. Watu wanasema bwana Pacha Mondi, kwa nini umeenda Konde Gang kushiriki kwenye video ya Harmonize? Lakini watu mara maneno ya hapa na pale, lakini bwana Harmonize akaamua leo kujibu bwana, yani kuwajibu mashabiki na wale, hasa wale watu ambao wamekuwa wakiongea vitu ambavyo havimpendezi Pacha Mondi na Harmonize kwa ujumla. Akaamua sasa kufunguka vitu kwenye ukurasa wa Instagram kumposti Pacha Mondi, kile kipande cha Pacha Mondi ambacho alionekana kwenye ile video ya ushamba ya Harmonize. Baada ya kuposti hiyo post, ni kwamba ameamua kuandika maneno mengi sana pale chini kwenye ukurasa wa Instagram akimshukuru Pacha Mondi. Labda mtazamaji, tunaweza tukanukuu kile kitu ambacho Harmonize Konde Boy amekiandika pale kwenye ukurasa wake wa Instagram.
Harmonize aliposti video part ya video yake ya ushamba ambayo akishusha caption moja fulani hivi akiandika "Nothing serious on that part. Trust me, just entertainment." Akielezea kwamba yani ni entertainment, hamna chochote ambacho kipo ambapo kinachoendelea. Yeah. Alafu pia akasema "I hope nobody is taking this personal." Alafu akaweka vimoji fulani vya kushukuru. "Thanks my G Pacha Mondi man." Alafu akaandika "We made history, Mungu humpa kila amtakaye kwa njia yake, nao mwana akashatusua." Umeona hiyo?
Na hii unajua kwa nini Harmonize ameandika hiki kitu? Ni kwamba kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanasema kwamba Pacha Mondi unajifananisha na Diamond Platnumz, usitegemee kwamba hiyo ndio itakuwa njia pekee ya wewe kutusua life. Ndio maana Harmonize ameamua kufunguka vitu kama hivi, yani ameamua kuwaweka wazi kabisa wale watu ambao walikuwa wanamsema vibaya Pacha Mondi kwamba kujifananisha na Diamond Platnumz asitegemee kwamba atatusua.
Harmonize amefanya kitu kama hichi kwa ajili ya maneno ya watu, namna walivyokuwa akiongea kwa Pacha Mondi. Umeona eh? Namna walikuwa akimsema. Kwa hiyo sasa yeye ameshampokea nani?
Pacha Mondi.
Pacha Mondi. Kwamba kama ameshindwa kupata msaada kwa upande mwingine na ameshindwa kumsikiliza na kumjali, lakini mimi nimemuona na kitu. Umeona eh? Kwa hiyo yeye akaamua sasa Harmonize nafikiri anaingia naye sasa kufanya naye kazi, na hapa ameandika mwishoni, "Oya, picha linaanza, mwamba ana show Kongo."
E bwana, mambo ni mengi sana na muda ni mchache. Harmonize Konde Boy, jeshi for everybody kama anavyojiita yeye, ni kwamba jamaa ameamua kufunguka ukweli na uwazi. Jinsi gani atakuwa bega kwa bega na Pacha Mondi. Wale watu ambao walisema kwamba Pacha Mondi si kitu, hatafika kokote kwa sababu anajifananisha na Diamond Platnumz. Bwana Harmonize akasema bwana, mambo asiwe mengi, na hii ndio fursa ambayo mimi kama Konde Boy jeshi naweza kuitumia na kufanya kazi na Pacha Mondi. Labda kwa kumalizia malizia hapo mwisho, labda ujumbe gani ambao amezungumza Harmonize?
Mwishoni bwana akasema kwamba alimpata kwa shida sana. Nadhani mnakumbuka Harmorapa. Yes, tusambaze upendo, hakuna aijuae kesho. Linki pabio. Yaani kwamba anamfananisha kama na nani alivyotoka Harmorapa, namna alivyokuja na watu wakajaribu kumsema, kumuona hivi, lakini Harmorapa naye kuna jina amejitengenezea kama yeye na anakula na kuna sehemu ya maisha anapiga.
Harmorapa.
Kwa hiyo nafikiri naye ni nafasi yake, na nafikiri Mungu amemuonyesha zaidi kupitia kwa yeye Harmonize na anavyodai kupitia hiyo caption yake ambayo aliandika katika Instagram account yake.
Unajua bana, kuna comment moja ambayo mimi nilisoma pale kwenye ukurasa wa Instagram wa Harmonize Konde Boy, ni kwamba kuna jamaa anaitwa Johnny alicomment pale na kusema kwamba Harmonize, kwa nini ukuamua kumtumia Harmorapa kipindi kile alipoibuka na kujifananisha na wewe? Kwa nini umekuja kumtumia Pacha Mondi ambaye amejifananisha na Diamond Platnumz, ule upande wa pili ambao wewe kama Harmonize uliondoka na sasa hivi na Diamond Platnumz maelewano hamna. Kwa nini umeamua kumtumia Pacha Mondi na usimtumie Harmorapa kipindi kile alivyoibuka? Hii wewe unaweza labda mzee, tunaweza tukawafafanulia vipi mashabiki?
Kwa nini hajamtumia Harmorapa? Kutokana na situation jinsi ilivyo, kama unavyojua Harmonize alitoka kwenye lebo ya WCB na bosi wake unajua kabisa ni Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ni msanii ambaye mkubwa, msanii ambaye ana interest na watu, msanii ambaye anagusa watu wengi sana. Na kwenye industry usipomtaja Diamond inamaanisha yani bado hujataja mziki wa Tanzania. So kupitia yeye nafikiri na kupitia kwa jina la Pacha Mondi na vile vile kwa jinsi Pacha Mondi muonekano wake alivyo kama Diamond Platnumz, nafikiri ndio akaamua kutengeneza kitu kama hicho. Nafikiri kama unavyojua Harmonize pia ni mtu ambaye huwa anapenda vitu fulani vya muonekano kiki fulani, eh? Unajua vitu fulani Harmonize naye amekuwa akijihusisha sana na vitu kama hivyo, vitu ambavyo vinavyotokea kwa watu vinavyowavutia zaidi, na anapenda kujiingiza pale pale, lakini akaona bora na mimi jiingize hapa hapa tuone mambo yanaendaje.
Lakini ngoja tuweze kunukuu maneno ambayo Pacha Mondi aliyazungumza siku mbili zilizopita. Ni kwamba jamaa, mimi nilimuuliza nikamwambia, bwana, ilikuwa kwaje mpaka wewe ukaingia ndani ya video ya ushamba ya Harmonize? Jamaa alifunguka kwamba bwana, ile video bwana, mimi kama nililazimishwa hivi kwa sababu yule jamaa aliyenifuata Kufunguka wazi wazi kabisa kwamba mimi ni moja ya viongozi kutoka Konde Gang na nimeagizwa na Harmonize kuja kuzungumza na wewe kama Pacha Mondi ili uwepo kwenye ile video ya ushamba. Bwana Pacha Mondi alizungumza haya.
Yule jamaa kwanza, kusema ukweli, mimi mpaka sasa hivi kwanza bado namfikiria kwa nini aliniamua kunidanganya. Bora angeniambia ukweli bana, ni moja mbili tatu, nataka twende, kuna Harmonize ana shida na wewe. Hakuniambia, yeye kanificha. Hivyo nienda pale ndo nikakutana naye live. Kasa basi tushaongea naye, itaonekana kwenye video yake na kumbe sio yeye, ni Harmonize. Basi tushaongea, tushaelewana na bei. Basi nifanye tu. Nikafanya tu lakini kishingo upande hivyo.
Yeah, bwana huyo ni Pacha Mondi amefunguka kwamba jamaa ambaye alimfuata ili kuwepo kwenye ile video ya ushamba ya Harmonize ni kwamba alimficha, hakufunguka kabisa kwamba anakwenda kushiriki kwenye video ya Harmonize ushamba, na jamaa kama alilazimishwa hivi kuwepo kwenye ile video. Hayo ni maneno ambayo Pacha Mondi alifunguka. Lakini pia mtazamaji, comment yako hapo chini ni muhimu sana kwa kile kitu ambacho tulikuwa tukizungumza hapa, hasa ule ujumbe mzito ambao Harmonize Konde Boy ameamua kutiririka nao pale kwenye ukurasa wake wa Instagram na kufunguka kabisa kwamba picha ndo linaanza, kwamba Pacha Mondi kama Pacha Mondi bila shaka sehemu yake ya kutusua kimaisha iko kwa Harmonize Konde Boy, jeshi for everybody. Ndio maana wanasemaga bwana, wahenga wanakuambia never give up, chochote kinaweza kikatokea saa na muda wowote ule, ama sio?
Kama unakumbuka ile nyimbo yake never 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 never. Kwa vitu kama hivyo.
Vitu kama hivyo.
Yeah.
Na unaonekana kama ni msanii eh?
Hamna.
Eh?
Hamna, mimi sio msanii bali napenda tu masuala ya muziki na vitu kama hivyo, so yeah.
Yeah, bwana mtazamaji, mambo ndio yalivyo kwa Harmonize Konde Boy kuamua kutoa ujumbe mzito kuelekea kwa Pacha Mondi, Pacha Mondi ambaye ameonekana kwenye video ya ushamba ya Harmonize Konde Boy, japo Pacha Mondi anaonekana kama alipuuzwa hivi ule upande wa pili kwamba Diamond Platnumz hakuweza kutoa ujumbe wowote wala kumjibu Pacha Mondi kwamba jamaa kafanana naye ama ikoje hii.
Hey hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.